Ni cha muhimu sana.
Sijui kama Job Ambangile na wengineo hapa mnaweza mkaongeza kitu au kupunguza kitu katika kile alichosema endapo. Maanake watu wengi wamekuwa wakijiuliza hii endapo kama Yanga watashinda hii kesi. Nachojua mimi endapo kama Morrison akishinda kila kitu kitabaki kama kilivyo.
Ndio.
Endapo Yanga akishinda, Bwana Frank Chacha ametuambia.
Kutakuwa kuna mabadiliko. Yes.
Ya, lakini hakuna kitu cha kuchambua hapa zaidi na mambo mengi yamekaa kisheria. Sisi sio wanasheria, sisi sio wachambuzi wa masuala ya kisheria. Letu la kisports lilotugusa ni hilo la endapo Yanga wakishinda kesi, na bahati nzuri Bwana Frank Chacha anaonekana na ufahamu endapo likitokea hilo kitatokea nini.
Yes.
Maoni mengineyo ni kwamba sijui kwa nini tunafika kwenye hali hizi. Yaani inaboa kweli yani. Mimi naamini ulikuwa ukishapata bingwa uwanjani umempata limeisha.
Kama
Lakini miaka ile utasikia Mgosi alicheza akiwa na kadi mbili, sijui na kadi tatu za njano dhidi ya mechi ya Kagera. Kwa hiyo tu, yani haya mambo sijui kwa nini Tanzania hayaishi. Ya kupata pointi tatu mezani au bingwa mezani.
Hilo mimi naona kama la kawaida. Hii itakuwa ni kali zaidi endapo kama itabainika Morrison ni mchezaji halali wa Young Africans. Itawashtua baadhi ya wengi ya watu kwamba ilikuwaje usajili huu ukafanyika na ukathibitishwa kwenda upande wa pili.
Sasa hapo kuna watu wengi nadhani watawajibika. Kuna watu itapaswa wawajibike.
Lakini hapo hapo pia ukimsikiliza Kita, yani Frank Chacha yeye amekuwa tofauti na Kita. Kita ambaye yeye anamwakilisha Morrison, alichozungumza kesi ilikuwa ni kati ya Morrison na Yanga.
Na Yanga
Simba
Simba haikuwepo katika kesi.
haikuwepo kabisa katika mazungumzo ambayo yamechukua nafasi kwa mujibu wa Kita. Kwa hiyo hata kama hukumu ikimkuta Morrison, Simba hawato husika kwa mujibu wa Kita, na nukuu, kwa mujibu wa Kita. Lakini Frank Chacha yeye ambaye ni wakili huyu, yeye kwa maoni yake anasema endapo Morrison akibainika kulingana na mlolongo wa hii kesi ambayo ilikuwa inaamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, Yanga walionekana kulalamika, endapo ikibainika na huo mlolongo ulivyokuwepo, Morrison Simba inawezekana wakawajibika endapo.
Hivi kuna uwezekano upi Morrison akashindwa kesi afu Simba isihusike?
Unajua tulipaswa kumsikiza vizuri Kita.
Ndio.
Kita hakutaka kuzungumzia masuala ya Simba.
Ya Simba ndio.
Amezungumzia kesi yake yeye ambayo amesimamia jana. Bas, hayo mengine yeye akasema sio mzungumzaji kwa sababu hayamhusu. Kwa hiyo mimi binafsi kama Edo naamini pia kama Ambangile wote yani we are just bored ku discuss hii kesi. Imeshafika at a time ambayo sio yani sio nisemeje.
Ni kesi ya kusubiri maamuzi.
Tusubiri maamuzi. I think hatuna cha kudiscuss kwenye hilo.
Sisi hatudiskasi.
Endapo sijui.
Tulichokifanya leo ni kuwapa mrejesho wasikilizaji wana michezo ambao wanafuatilia na wanataka kujua mwenendo wa kesi ulivyokwenda.
Na lazima ufanye utafiti.
Kwa hiyo sisi tumelifanya hili limeisha, si ndio? Tusubiri hukumu itakapotoka itakuwa na jambo lipi. Ngoja tusikilize pia na maana wamewasikiliza hawa mawakili wana michezo. Halo?
Hello.
Habari za asubuhi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Karibu.
Aisee, naitwa Baba Zuu hapa aka Mwami Star wa Mangula Ndege.
Karibu sana.
Mimi naomba niulize swali hapo.
Aha.
Kwani viongozi wa Simba walivyotoka kwenda kumsajili Morrison kwenda Yanga walionana na viongozi wa Yanga, si ndio?
Wewe weka swali lako, swali lako likoje? Alafu litajibiwa kama litakuwa lina.
Swali langu kwamba wanasema kwamba viongozi au klabu ya Simba haihusiki na hili swala la Morrison. Mimi nashindwa kuelewa hapo,
Okay, asante sana.
sababu wao wanajua kwamba Morrison alikuwa ni mchezaji wa Yanga halisi.
Bana umemaliza?
Nimemaliza.
Haya, asante. Haya, msikilizaji huyo yeye ametuuliza swali wakati Simba wanaenda kumsajili Morrison hawakuonana na uongozi wa Yanga, wangekuwa wameonana nao, si ndio? Ina maana wangeelewana, haya mambo yasingekuwepo, si ndio?
Unaona kwa lipi?
Wanaonana kwa lipi wakati mchezaji ashasema ni free agent, kashakataa mkataba?
Natosha. Halo?
Ni daktari hapo studio.
Salama, hali yako, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Alafu tafadhali punguza sauti ya redio yako.
Moja kwa moja naongea na Dr. Kadere hapa nikiwa Mbande, Dar es Salaam, Tanzania.
Karibu.
Asante. Mimi naona kwamba hao viongozi wa Simba ni mawakili, hasa huyu wakili ambaye anatetea Morrison, kuna vitu vingi sana naona kama anawatoa Simba, lakini kimujibu wa mtazamo ni Simba wanaonekana kabisa moja kwa moja na wao wanahusika, kwa sababu wakati anamsajili Morrison alikuwa bado Morrison ana mkataba na Yanga. Sasa kwa stahili kama hiyo, mahakama ya kasi ikitoa maamuzi lazima nao Simba itawahusu.
Eh bana, asante sana.
Asante sana, mimi naona tuko pamoja studio.
Okay, poa. Simu ya mwisho hii hapa. Halo?
Hello.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Karibu.
Naitwa Rajabu Hussein, napiga simu kutoka Dar es Salaam Pugu.
Karibu.
Nilitaka mimi kuzungumzia swala hilo la Morrison. Tusubiri tuone tu, kwa sababu tayari inakaribia kunyesha, acha inyeshe tuone wapi panavuja, mshindi nani na nini kifanyike basi, lakini tu tujifunze.
Na klabu ya Yanga. Shauri hilo likaenda TFF na hatimaye TFF wakalitolea maamuzi kwamba mkataba ule ulikuwa sahihi kwa sababu ya mapungufu kadha wa kadha. Kutokea hapo sasa, klabu ya Yanga haikuridhika na hatimaye ikaenda kwenye mahakama ya CAS, baadaye ikiwa ni yale yale kwenye hiyo rufaa.
Kwa hicho ambacho umekizungumza, pengine maamuzi yakija kwamba Morrison ameshindwa kesi, je, nini ambacho kitatokea? Na maamuzi pia akija kwamba Morrison ameshinda kesi, nini ambacho kitatokea kwa upande wa Yanga? Kanuni zinasemaje?
Ya, kwa upande wa Yanga kwamba ikitokea Morrison ameshindwa kesi ni kwamba moja, Morrison atahesabika alikuwa bado ni mchezaji halali wa Yanga na Yanga itapaswa kulipwa fidia na Simba ambaye aliingilia mkataba baina ya watu hawa wawili. Ataweza kulipa fidia, lakini pia anaweza kupokwa ubingwa wa ligi kuu kwa sababu Morrison alishiriki kwenye zoezi hilo. Na ukumbuke kwamba kanuni zote za FIFA, CAF na TFF zinazuia kuongea na mchezaji ambaye hayuko kwenye free agent, kwa maana kabla ya kipindi cha miezi 6 cha mkataba mtu haruhusiwi kuzungumza na mchezaji. Lakini kama Yanga na kama Simba ilizungumza na Morrison wakati bado ana mkataba na Yanga, basi imeingilia mkataba na madhara yake ni kwamba Simba itatakiwa kulipa fidia Yanga, lakini pili inaweza ikapokwa ubingwa, na tatu mchezaji yule anaweza akafungiwa kwa upande wake yeye Morrison.
Kwa nini Simba hapo wapo kwa ubingwa ikiwa kesi ni ya Morrison na Yanga? Simba wanaingiaje hapo?
Kanuni zinazuia timu mtu kuzungumza na mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine kabla mkataba kufika kipindi cha miezi 6. Kwa kama Simba walienda mbele wakaongea na Morrison na wakamsainisha mkataba, huo ni ushahidi kwamba walikiuka kanuni na adhabu hizo kanuni ni hizo, kama ilivyotokea kwa AS Vita pamoja na TP Mazembe, lakini pia vilabu vya Ulaya haya masuala yamekuwa yametokea. Miongoni mwa adhabu zinazotolewa ni pamoja na hiyo, lakini itategemea pia na busara ya mahakama.
Lakini pamoja na hilo pia TFF tayari wamemuidhinisha Morrison kwamba ni mchezaji wa Simba na ile system pia ya usajili inasoma hivyo.
TFF sio kwamba iliidhinisha tu, hata kabla ya